Kuja kwenye Land Rover Discovery.
Discovery.
Mheshimiwa mwenyewe Mwana FA.
Mwana FA. Mwana FA
Mheshimiwa Mwana FA.
Hivi ni mheshimiwa Mwana FA?
Oh, ah.
Mwana FA ni mheshimiwa? Wait, why am I leaving? Ni mheshimiwa nini? Ni DC au nani?
Tanga. Ukisoma habari? Ah, kijana uko nyuma sana. Yuko bungeni sasa hivi.
Ngoja, Mwana FA ni mbunge?
Yuko bungeni sasa hivi.
Serious?
Eh.
Mwana FA ni mbunge?
Oho. Ana V8. Kashaondoka huko.
Okay.
Yuko bungeni sasa hivi.
Okay, sawa, lakini dei mwanangu, jamaa akapambana sana. Kwa alianza na nini Professor J? Professor J alikuwa mbunge naye Mikumi.
Mbunge wa Mikumi.
Mwana FA mbunge wa Tanga.
Mbunge Tanga. Kwao jina limenuka kidogo.
Amepata ubunge lini kwani?
Ah, bwana.
Mwaka jana, si ndio? Mwaka jana si ndio uchaguzi?
Uchaguzi wa mwisho uliopita. 2020.
Serious bro, I did not know this. Nilikuwa sijui. Sasa AY ni mbunge wapi yeye? Eh? Au hajapata?
Mimi sijajua bwana kusema.
Hey. Anyway, so yeah, Mwana FA ana sasa Mwana FA anatembea kilimo kwanza sasa hivi. Maisha bwana.
Maisha yanaenda vizuri sana.
Mwana FA alikuwa na Discovery 4, yeah.
Yeah, Discovery.
Discovery 4, it's ni kwa bahati mbaya sana. Discovery kwa bahati mbaya Discovery 4 ni gari zuri.
Hiyo bahati mbaya.
Lakini kwa bahati mbaya. Kwa sababu gani? Discovery 4 ilivyotengenezwa hiyo gari imetengenezwa kwa architecture moja ya ajabu sana. Sana. Unajua Discovery ina chassis mbili. Unajua hicho kitu? Yaani ina ile monocoque chassis ambayo ni frame, ile body frame ambayo ni chassis, alafu ina ladder frame chassis zimeunganishwa. Sawa. Hicho kitu ndio kinachopelekea Discovery kuwa zito kinoma. Discovery ni nzito. It's very heavy. Kwa sababu ina chassis mbili. Ile ladder frame alafu na ile body frame. Sasa ile pale ni nzuri kwa sababu moja au mbili. Cha kwanza, ina ensure maximum comfort kwenye hiyo gari.
Sawa sawa.
Na ndio maana Discovery is extremely comfortable. It's a very, very comfortable car. Sawa.
Ndio.
It's very comfortable. Iko stable sana sababu it's heavy. Umeona?
Ndio.
Alafu again Wajerumani nani Waingereza hawakutaka ku mess around kwa sababu Discovery 3 tangu za Discovery 2 kwa Discovery 3 zilikuwa zimekuwa aimed kuingia kwenye market mpya watu ambao wanataka kuwa more adventurous lakini luxury pia vile vile, umeona?
Ongeza. Luxury tu.
Kwa maana hiyo walikuwa wanataka kucompete na with the likes ya gari kama Land Cruiser, si ndio? Sababu Land Cruiser ndio ilikuwa ina offer hicho kitu in the first place tangu mwanzo, maximum comfort na adventurous. Kwa wa British wakafanya hicho kitu and walifanya vizuri. Na mimi si nasemaga, unajua kitu unaweza kufanya vizuri sana mpaka ukaki overdo,
Ukaharibu.
ukaharibu. It's the same thing na nani Discovery. Sawa? Eh. Mimi sitaki niseme kwamba Discovery zinakula mafuta kwa sababu mtu ambao anaona Discovery unajua unachokifanya.
Unajua cha kufanya.
Yeah. Chances unajua kwamba inakula mafuta. Kwa hiyo sio issue. Lakini other than that it's a really good car. Nilikuwa na girlfriend wangu mmoja mwanangu aliniambia ataninunulia Discovery 4 mwanangu.
Sio hili hapa.
Hilo mimi silipendi actually. Sijui nipataje gaidi.
Hii beast kabisa hii. Hii kama kwa kweli if you're financial well, mimi naona uchukue hii.
Sasa issue ni kwamba girlfriend wangu tushaachana sasa. Sasa sijui nani ataninunulia Discovery.
Basi tena.
Sijui nani ataninunulia Discovery.
Atakuja mwingine bwana, si unajua.
I hope nipate jamani, I hope nipate basi mwanamke ambaye ataninunulia Discovery. Yes, eh?
LR4 tu sio bei sana.
Discovery 4 tu sio hela nyingi, milioni ngapi? Kama milioni 60 mpaka 80 hapo somewhere. Kama unanipenda, si utaninunulia tu.
Sio bei.
Na mimi nivimbe. Na mimi mwenyewe naweza kununulia Golf labda.
Golf GTI ile ndogo. Ile Volkswagen Polo.
Nitakununulia Golf. Believe me, sio gari baya sana. Kwa mwanamke Golf ni gari zuri sana.
Ah, lakini sema huwezi jua bwana, kumbe Golf MK5 spidi 320.
Naomba ukamnunulia girlfriend wako mwanangu Golf. Mark 5 hiyo sijui nini. Ah, oya. Mtani hapo lazima muogope. Alafu naye kaweka kununulia Discovery 4 sasa. Hao ndo mapenzi mazuri sasa.
Unaona?
Hao mapenzi wana baby birthday yangu leo. Ah, birthday yako kesho birthday yako yeye. Una surprise unasema nasikia yeye kununulia Jeep bwana. Siku birthday unamletea bibi yako Jeep, Grand Cherokee pale.
Chuma imetulia pale.
Imetulia. Unanunua ile ambayo ina transmission mbovu. Ili siku akikuzingua tunajua kwamba huyu atoboi.
Atoboe.
Anaweza akafa muda wote. Yeye itammaliza.
Unamweka kwenye matatani.
Unamweka tu pale.
Unabetia maisha.
Alafu unamkatia insurance, life insurance kubwa ili
Ele rudi. Unaona sasa? Ama unataka mnunulie Land Rover. Ndio wako kukimbia.
Bora, no, I'm not so okay. Hajanikimbia kwa sababu hiyo.
Ah.
Hajanikimbia kwa sababu hiyo. Amenikimbia kwa sababu zingine tofauti.
Au sio?
Mie hata nilikuwa sim pressure kwamba sijui kwamba ninunulie Discovery au nini hivyo, hamna. Kwa sababu probably angeninunulia kwa sababu you know I'm a very lovable guy.
Au sio?
Kwani wewe sio lovable? Wewe hujai kuwa na girlfriend na anataka kwambia akununulie nani, akununulie nini?
Mimi shawa sasa hivi.
Haya, wewe mke wako hataki nani, hajai kuishi siku moja kununulia gari labda hata Hilux hivi.
Nataka ninunulie Dualis lakini sema Dualis kweli? Sasa kikubwa yani. Mafuta siende mengi. Bei ikapanda katikati ya mwezi.
Wait, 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 wait. Let's go back. Like, kama nataka kununulia Dualis. What was your reaction? Uli react vipi kwa mimi nataka nikununulie Dualis?
Unajua hapo mchume mafuta. Siku naamka 2042, kesho 2300. Alafu gari iko E, hata imewaka.
No, mimi nataka tu nijue na
Kama tanki limejaa unajua kabisa wiki mbili hizi natoboa.
unatoboa. Kwa hiyo alivyokuambia mimi nataka nikununulie Dualis, wewe ukasemaje sasa?
Mimi nikajua siku labda atakuwa amekunywa labda au ana usingizi. Nikamsubia kesho yake sema tena. Ndio nikamwacha. Maana sikujua.
Kesho yake alirudia tena.
Sika arudie vipi?
Hajaongea tena kuhusu Dualis.
Ah ah.
Mimi nafikiri
Hili ni tatizo.
hilo ni tatizo. Yaani mwanamke yote ambaye anataka kununulia Nissan ni mwanamke hakupendi.
Nataka ulaze garage.
Nissan, yaani nataka kununulia Nissan. Mimi ninunulie Nissan. Wewe sema labda baby nataka nikununulie Nissan Patrol.
Ah, ewa.
Sawa. Yaani hapo
Tena CFM Motors pale.
free. Unataka kununulia Nissan nini? Umenionaje?
Za Petrol Safari.
Yaani mwanamke wako akwambia nataka kununulia Nissan. Bora tu akakununulia boxer.
Boxer. Boxer Toyo zile.
No, boxer ya kuvaa. Bora kununulia boxer.
Ah.
It just doesn't make any sense. Anyway, so Mwana FA, kwa Mwana FA sasa inaendesha kilipo kwanza ashatusua.
Sawa. V8 sita.
Hebu bwana nicheki hapa. Mwana FA yuko kama mbunge bwana.
Eh.
Da. Na mbona mimi naweza kuwa mbunge basi.
Kwa nini?
Kama Mwana FA kwa mbunge.
Unapenda kwenu? Unapenda kwenu?
Wapi Machame kule?
Mm.
Hata wanipendi. Hata sijui kama ananijua, hata wanijui. Ah, kwanza sijamwangalia Mwana.
Muheza eh.
Kweli. Jamaa huyu hapa yuko bungeni kabisa, naona picha yake.
Muheza.
Anyway, Mwana FA hongera kokote huko uliko. Au utafanya kichwa kupeleka huko bungeni. Okay?